Hujambo, natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe, ndio niki upload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Ehe. My brother, my sister ambaye unatazama video hii, nitakusihi uweze kutazama video hii hadi tamati, na wakati wowote ule utaona kuna advert ambayo inaonesha, nitakusihi tafadhali usiweze kufinya skip, sababu hiyo ndo njia moja ya wewe kuweza kunipa support. Na video kama iko poa, video kama inakubamba, unaweza andika pale kwa comment kama uko na swali ama kama kuna jambo ambalo ungependa nizungumzie. Na video kama iko poa, unaipatia like na una share kwa watu wazima. Tafadhali, hii video zangu sio za watoto, bali ni ya watu wazima. Leo ninangependa kuzungumza usafi wa nunu. Najua wakati mwingine nilizungumza kuhusu jinsi ya kuweza kudumisha usafi wa nunu, lakini leo ninataka kuzungumza usafi kwa njia ingine tofauti, ili nunu iweze kukua na ile harufu ya kuvutia, isikuwe na harufu ya kutupa, yani harufu ya kumfukuza mtu, harufu ya kuweza kumturn off mwanaume, bali ikuwe na harufu ambayo hata wewe mwenyewe mwanadada inaweza ikakuvutia, inaweza ikakupatia raha wakati wowote ambapo umekaa mahali. Haitakuwa na ile ambayo utakuwa umekaa karibu na watu ama umekaa kwa umati wa watu, lakini unajishuku kuna kaharufu fulani ambapo kanatoka ndani yako. Ninajua kuna wanadada ambao wako na hii shida wengi sana, lakini wamekosa kuelewa ni mbinu gani ambayo wanaweza tumia ndiposa waweze kukua na nunu ambayo inavutia kiharufu, inavutia kwa utamu. Hata yeye mwenyewe wakati wowote ila amekaa hana wasiwasi. Sijui kama ushai witness mwanadada ambaye umekaa karibu na yeye lakini kuna nzi wanazunguka tu around, wanazunguka around, alafu yeye mwenyewe ako very uncomfortable. Ama unatembea nyuma ya mwanadada lakini anasonga kando upite. Sijui kama ushai witness kitu kama hiyo. Alafu utasikia mwingine anasema oh, ni mila na desturi, ati sio vizuri mwanadada kutembea mbele ya mwanaume, sio heshima poa. Kwa hivyo ni heshima mzuri mwanaume kukunyambia mbele akitembea. So iko hivi mwanadada, jambo la kwanza ambalo unafaa ujue, usiwe mtu wa kutumia vitu ambavyo ni vya artificial kwa kufanyia nunu yako usafi. Kwa mfano, sabuni wakati unaoga. La pili, kuna wale ambao mnatumia liner na unapata mtu anatumia liner the whole day. Umeelewa? Unapata mwingine anajipaka mafuta, anajipaka marashi, anapiga mpaka marashi ndani ya nunu, eti nunu iweze kunukia. Hata ukifanya makosa upige marashi kwa ngodha tu, hiyo ni hatia kubwa sana, sababu umefanya ile kale ka chemical kataingia ndani ya nunu yako, na hivyo ndo vile nunu yako itaanza kunuka. Wewe unafikiria unapiga nunu iweze kunukia marashi, lakini itaanza kunuka harufu ya kuoza. Jambo la pili, ukilala na mwanaume ambaye ako na infection, definitely atakuweka infection Na hiyo infection itategemea ni aina gani, lakini most of the infections huwa zinasababisha mwanamke kuanza kukuwa na harufu. Yes. Jambo la tatu, chunga sana ama angalia sana zile choo ambazo unatumia. Angalia usafi ya choo ambayo unatumia. Haya mambo ambayo ninazungumzia ni yale mambo ambayo yanaweza sababisha nunu yako kukuwa na harufu ambayo ina turn off mwanaume, ama harufu ambayo itafanya watu waanze kupiga piga mapua hivi wakifinyafinya mapua. Unaelewa? Choo inaweza kusababisha ukakuwa na infection, na hii infection ikasababisha ukakuwa na fungus ama ni bacteria. Na hiyo bacteria kuna ile ita turn out to be yeast infection, na ni harufu mbaya sana wakati unaanza kukua na hiyo kitu ama hiyo shida. Jambo la tano, kama wewe ni mzoefu ama una mazoea ya kuvaa underwear ambazo ni za nylon, wacha kuanzia saa hii unatazama, sababu nylon underwear inasababisha una sweat. Kitu ya kwanza inafaa ujue, wewe miguu zako unakuwa umefunika na lazima ukuwe na joto, na kuna kitu ambayo inaitwa self clean ambayo hutoka. Sasa weka ngozi ya nylon, weka joto na kuna ile self clean. Hizo zote zitasababisha bakteria, na hizi bakteria utapata unaanza kujikunakuna kando kando ya lips ya nunu. Na wakati unajikunakuna hivyo inamaanisha kuwa tayari umeshapata shida. Jambo la sita, kama una mazoea ya kutumia tishu, jaribu kuanza kupunguza. Tumia maji. Pure clean water. Pure clean cold water. Wacha niseme hivyo, usiseme nilisema tu maji. Yes, pure clean cold water. Lingine ni kwamba wakati unatumia maji ya moto, number 6, maji ya moto, wakati unatumia maji ya moto kuosha nunu yako, ni kama unapika nunu. So hiyo nunu itafika mahali inaanza kutoa harufu ya kunuka. Hapo sitaki kuongelea zaidi juu nimeongelelea juu ya hiyo kitu ya kuosha nunu na maji ya moto sana. Kuna wale ambao wameipokea kwa uzuri, kuna wale ambao wameipokea kwa ubaya. Lakini kuna video ambayo nilitengeneza na nikaelezea kwa undani. Jambo la saba, kuna wale wanawake ama binadamu ambao tuko na tabia ya unapata mwanadada ameketi mahali, alafu maybe ni kwa laini ya kuingia kwa ofisi ama kwa gari, wapi popote pale, kile kiti either ni cha plastic, cha cotton ama plastic seat, yeah, zile zimekuwa covered with plastics, ama ni ile ya cushion, kiti yoyote ile. Unapata mwanadada amekalia pale na maybe huyo mwanadada ako na ile harufu ambayo ninaongelelea, ako na infection ama ako na shida, anainuka hivi immediately unapata mwanamke pia ameenda kuketi pale pale, amekalia directly kwa nunu ya mwanamke mwenzake. Hivyo unapata infection directly without any contradiction, bila pingamizi lolote unapata infection directly. Jambo lingine, kama uko na mazoea ya kushikashika nunu yako kwa vidole vyako, always make sure mikono yako ni safi. Always make sure mikono yako ni safi.
Na jambo la mwisho, kuna wale wanaume ambao wanapenda kuchapana kuni, kukiwa kumedry, unasikia anatema mate. Sugua meno kabla uende uanze kudinyana, sababu kuna zile bakteria ambazo huwa zinakuwa kwa mdomo. Ukisugua unapunguza zile bakteria, so hizo bakteria haziwezi zikakuwa transferred pale kwa nunu. Lakini kama wewe ni mchafu, haujasugua meno, umekunywa pombe, sijui umefanya nini, mogoka, takataka zote, alafu unakuja unaanza kutandika mwanamke kuni imekauka, unatema mate pale yenye iko na mogoka, iko na nini, iko na nini, zote unaweka hapo mate. Alafu sasa mwanadada anasikia utamu, baadaye anapatwa na infection, anapatwa na shida, nunu inaanza kunuka. My sister, kama uko na mwanaume ako aina hiyo, always make sure mnasugua meno before muingie kwa kuchapana kuni, au sio? Mambo ni mengi, lakini hizo ambazo nimekuambia, they are the main causes. Na la mwisho kabisa, hii hata nishawahi sema kwa video zingine kule nyuma, lakini wacha niongezee tu, kuvaa underwear ambayo ni baridi, kuvaa underwear ambayo hujakausha kwa jua directly, na kuvaa underwear moja for 24 hours or 8 hours or even 12 hours. Ngodha moja inafaa uvae 4 hours, 6, 5 hours at most, then you change to another one, a cotton underwear. Na kuna wale wanadada ambao hufanya usafi ndio, lakini unapata anachukua kitambaa, face towel, ati anatumia kuosha nayo kule ndani, ati anachokora kule ndani ya nunu akiosha. Nunu yako iko very sensitive na zile tissues around the walls of your vagina, they are very, very tiny. They are very, very sensitive. So ukichukua cotton towel uanze kurub kule ndani ya nunu, it's very dangerous na utakuwa ni kama unajikata na hiyo towel kule ndani. Unapata unaanza kukuwa na majeraha na infections. Kuna wale wanadada ambao unapata amemaliza kudinyana, anakimbia kuchukua tishu, anajisugua nayo. Unapata mwingine anachukua nguo ambayo imekauka, anajirub nayo, which is very, very dangerous. Very, very dangerous. I hope umenipata. See you in my next video.